Usiue, usiue, usiondoe uhai wa mtu awaye yoyote. Usiteke mtu na kuondoa uhai wake kwa sababu ya cheo ambacho unakilinda, kwa sababu ya nafasi fulani ambayo unataka ufikie, kwa sababu ya wingi wa pesa ambazo umeahidiwa, kwa sababu ya nyumba ambayo umeahidiwa utapewa, kwa sababu ya magari na vitu vingi vinavyoonekana kana kwamba ni vya thamani ambavyo umeahidiwa utapewa. Thamani ya mwanadamu, thamani ya mtu, thamani ya uhai wa mtu ni zaidi ya mali yoyote, ni zaidi ya cheo chochote, ni zaidi ya kitu chochote. Usiue, usiteke, usiondoe uhai wa mtu yoyote kwa ajili ya vitu ulivyoahidiwa. Hakuna amani kwa watu wabaya na hakuna furaha ambayo utaipata kwa kiwango chochote cha pesa ambacho umeahidiwa. Mwisho wa siku mnaendelea kunywa mapombe, kulala mabaa huko, mnashindwa hata kupata usingizi kwa sababu ya mabaya ambayo mmeyatekeleza. Mimi niwaambie, mtaendelea kuwa na mioyo hiyo mpaka lini? Mtaendelea kuwa na namna hizo mbaya mpaka lini? Kwa kukosa kuwahurumia wanadamu wenzenu kwa sababu ya kile kinachoitwa tu mumekosolewa ama mumesemwa kinyume ya vile ambavyo mnavifanya. Mimi niwaambie kwamba kama kuna kitu umekifanya hakiko sawasawa na watu wanaumia, suluhisho sio kuwazima hawa watu, suluhisho sio kukatisha uhai wa watu ambao wanawakosoa. Hapo cha umuhimu ni kusolve ama kutatua migogoro ama hayo matatizo. Shughulikieni matatizo. Mtu kulia, mtu kuwakosoa ama kulalamika, ni kweli ni ishara ya maumivu ambayo yuko nayo. Sasa kumzimisha kwa kuondoa uhai wake, hilo sio suluhisho. Biblia imesema katika kitabu cha Mwanzo 9 mstari wa 6, amwagae damu ya mwanadamu mwingine, damu yake huyo itamwaga na wanadamu. Maanake ukiua kwa upanga utakufa kwa upanga. Mimi nakuhakikishia wewe pamoja na familia yako wote mumejiingiza kwenye laana ya milele, ambayo kwa hiyo mtajuta wewe pamoja na vizazi vyako vyote. Usiue, usiue, usiondoe uhai wa mtu mwingine kwa sababu ya cheo, kwa sababu ya mali, kwa sababu ya kitu kiwayo chochote. Mimi nikuonye katika jina la Yesu Kristo aliye hai.